Tuna desturi ya kusikia na kufata. Kwa ushauri wangu kwa baadhi ya Waafrika wenzangu, ni vizuri tukawa tunafanya tafiti ya kutosha kwa kile tunachokisikia na kukiendea. Watu wengi sana wanapoona ile mistari miwili, ndoa inavunjika au chumba unavunjika au mahusiano yanavunjika. Kwa sababu gani? Kwa sababu mmoja kati yao ameonekana na antibody au ameathirika, vyote utakavyoita, lakini mistari miwili. Kuna watu wanaita antibody, kuna watu wanaita mambo mengi yanazungumzwa juu ya jambo hilo, huwa sipendi sana kuingia huko, lakini naamini sasa pasipo mashaka yoyote yale, naamini kuwa 4A9 ikishirikiana na 4A5 kuna asilimia zaidi ya 100 ule mstari wa kwanza utapotea. Kwa hiyo ni lazima tuzungumze hivyo, na katika kuzungumza kuna watu watakubali hilo na kuna watu watakataa hilo, na kuna watu watakataa kwa sababu ya choyo, na kuna watu watakataa basi tu kwa sababu mwanadamu lazima kuwe kuna makundi matatu. Kundi la kwanza litakupenda baada ya kukusikia. Kuna kundi la pili litakuchukia baada ya kuwa wanakujua. Kuna kundi la tatu wao hawakutaki tu. Lakini haya ndiyo historia ya maisha. Kwa hiyo maisha lazima yakutane na changamoto namna hii. Kwa hiyo kinachotakiwa wewe usikate tamaa na wala usiingie katika kundi lolote. Jua tu ala, huyu yuko kwenye kundi fulani na huyu yuko kwenye kundi fulani. Wajibu wako ni kufanya kazi kwa uadilifu na kwa haki, ndio njia pekee itakayoweza kukusaidia kutoka hatua fulani kwenda hatua nyingine. Hilo ndio jambo ambalo kwa mtu mwenye ufahamu mzuri anatakiwa kulifanya. Mtazamo ambao watu wengi wananiuliza, T.R.Msigwa, kwa nini usifungui hospitali? Kwa nini usianze biashara? Unaendelea kuwasaidia watu. Si vibaya, si vibaya na ni ushauri mzuri sana, lakini kila jambo na wakati wake. Kila jambo na wakati wake. Sisi bado hatujachoka.